Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi Rajab amesema wizara yake imepokea mapendekezo yaliyotolewa na ujumbe wa wachezaji nyota wa zamani wa soka wa Tanzania bara na visiwani uliofika ofisini kwake kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Lengo ni kusaidia michezo hasa mpira wa miguu kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo Tabia Maulidi Mwita, amesema wizara inaahidi kuwapa ushirikiano kwani wanatambua na kuthamini mchango mkubwa waliotoa wakati wa enzi zao kwa maslahi ya taifa.
Hili jambo ambalo amekuja kwa sababu leo kulikuwa kuna makundi mawili haya. Kuna kundi la mpira kutoka Tanzania bara ambao hawa ni veterani wa Tanzania bara, lakini pia kuna veterani wa Zanzibar, na wao walichokuja nacho ni kwamba wanaumizwa na mpira kwa jumla. Sasa walichokuja nacho kwamba wanahisi kwamba kwa Zanzibar kuna fursa tunazozikosa kwa Tanzania bara, kwa sababu hakutoki wachezaji kutoka Zanzibar wakawakilisha kule kama ni taifa. Kwa hiyo wao kama wao na ni wadau na ni wahanga wakubwa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo wanataka yale mashirikiano ya karibu yawepo kati ya Tanzania bara na visiwani ili kuhakikisha kwamba huu mpira unasimama katika kitu kimoja.
Kwa upande wake, gwiji wa soka wa zamani wa Yanga na timu ya taifa Tanzania Alhaji Sunday Manara amesema ipo haja ya kushirikishwa katika mambo yanayohusu mpira wa miguu, kwani ni aibu kwa taifa la Tanzania lenye watu zaidi ya milioni 50 kushindwa na nchi ambazo zamani walikuwa wakizifunga kila wanapokutana.
Mimi nikiwa mchezaji mpira wa zamani wa timu ya Taifa Stars, inasikitisha sana kuona nchi ndogo ndogo kama Senegali, Komoro, Cape Verde, Rwanda zenye watu wasiozidi hata milioni 5 wanapata mafanikio makubwa sana, na sisi hapa tuna watu milioni 56. Lakini mapungufu tuliokuwa nayo ni administration zetu za mpira ni mbovu sana. Sasa tunataka tujikusanye nguvu na watu wa Zanzibar, tuielimishe serikali kwamba kuna mapungufu makubwa sana katika mchezo wa mpira.
Nao wanamichezo wanawake Isabela Kapera wa Tanzania bara na Lela Saidi Abdallah wa Zanzibar wameeleza matumaini yao juu ya mkutano huo ambao pia umegusa nafasi ya mpira wa miguu kwa wanawake.
Kweli kikao hicho kimenipa faraja kubwa sana, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunayazungumza wenyewe pembeni pembeni, leo tumeyafikisha sehemu muafaka. Na bahati nzuri tuliowakuta katika wizara hiyo, hasa huyu katibu wetu mkuu ni mama msikivu, mchapakazi, mtendakazi. Naona hayo yote tuliyofikia na tuliafikiana yatafikiwa sehemu muhusika na mambo yatakwenda vizuri.
Kikao hichi kimenifariji sana kwa sababu kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo labda viongozi wa michezo wa juu walikuwa hawazielewi. Kwa hivyo hapa sasa wamepata kujua mambo tofauti na wametuahidi kwamba yatafanyiwa kazi. Kwa hivyo nafikiri katika kusukuma maendeleo ya soka la Zanzibar hasa la wanawake pia, nafikiri sasa tutakwenda vizuri kwa hayo maamuzi ambayo na mapendekezo ambayo yametoka.
Khatibu Juma Sinapo, mjumbe wa Zanzibar All Stars, ameeleza kufurahishwa na kikao hicho ambacho kinatoa matumaini kwa nyota hao wa zamani ambao wamesema hivi karibuni kwa upande wao Zanzibar wamepanga safu mpya ya uongozi ili kuwa na taasisi imara.
Ni furaha yangu nilionao kuliko hata katibu. Kama sema katibu alifurahi, basi mimi nilifurahi mara mbili zaidi. Kwanza kupata kitu kama hichi, kuweza kuzungumza na mheshimiwa katibu mkuu wa wizara hii ya michezo, na ikiwa na sisi tunatoka katika michezo, na mimi ikiwa ni captain wa Zanzibar All Star. Na tumefanya mabadiliko makubwa kuwachagua viongozi wapya wajumbe kama Bilela kumuingiza naye mwanamke. Pemba kule tuna watu kama wawili, mmoja anatoka kaskazini na mmoja anatoka kusini, ili wote kujumuika kwamba iwe ni Zanzibar All Star.
Kikao hicho kilichofanyika Machi 8 katika ofisi za Wizara ya Michezo Migombani, kikiongozwa na Katibu Fatma, kimekwenda sambamba na Siku ya Wanawake Duniani, kiliwashirikisha wajumbe ambao walikuwa nyota wa soka wa zamani wa bara na visiwani, ambapo mweka hazina wa Msota Alhaji Injinia Abdallah Fereshi, mlezi wa Dar es Salaam Modern Taarab, alitoa zawadi ya CD kwa waziri na katibu wa wizara hiyo. Hafla hiyo ambayo ni mwendelezo wa mahusiano mazuri kati ya Zanzibar All Stars na Umsota ilishirikisha wajumbe wa pande zote mbili wakiongozwa na wenyeviti wa taasisi hizo Salum Saba kwa upande wa Zanzibar na Fadha Lusozi kwa Tanzania bara.